Kuna barua yetu.
Ni vuta ni kuvute kati ya waasiriwa waliopoteza pesa zao kupitia miradi ya ubia almaarufu pyramid schemes na askari wa lango kuu la NSSF. Kwa nguvu walijipenyeza mlango wa kwanza katika juhudi zao za kumuona waziri wa ustawi wa mashirika Joe Nyagaha kuhusiana kilio chao ambacho sasa kinaingia mwaka wao wa 5.
There was too much involvement of government in the scam. And that is why you can hear an outburst by one government officer saying, oh, these people invested in illegal entities.
Ilipokuwa bayana kuwa juhudi zao za kumuona waziri hazitafua dafu, waliamua kupenyea mlango wa kuelekea ofisi ya waziri kwa nguvu. Lakini wapi, askari waliwakabili na kuwashinda nguvu. Taswira iliyozua hasira na ghadhabu hata zaidi miongoni mwao.
Why are you fighting our person when we are fighting? Kwa nini mnapiga mtu wetu? Mnapiga mtu wetu kwa nini? Na tunakuja kuwatetea nyinyi wote. Nyinyi wote. So many people here are quiet. That they are victim. Ni kunyamaza, tumenyanyaswa na hii serikali.
Wakati tulikuwa retrenched, nikakucha ile pesa nilipata, it was 1 million.
Anayejua uchungu wa kukosa kumuona waziri ni bwana huyu aliyewekeza shilingi milioni 1 kwa mradi huu, fedha alizolipwa baada ya kustaafu katika shirika la Telkom, na bado shida zinamkodolea macho baada ya kumpoteza mkewe kwa mshtuko wa moyo.
Kulingana na mimi ilifanyika kwa sababu ya kwamba hiyo pesa ilienda, tukawa na shida, watoto wakakosa kupata pesa ya kuwapeleka shule.
Kero yao ni kuwa waliyemdhania kuwa na majibu ya matatizo yao ya kutafuta ruzuku ndiye huyo waziri aliyejifungia ofisini na kuwaacha waathiriwa wakilishwa makonde na mabawabu.
We have decided to take the government to court.
Tayari Wizara ya Fedha imetoa taarifa iliyodokeza kuwa haikubana akaunti zilizokuwa zimehifadhi fedha zilizotapeliwa waliowekeza katika miradi ya ubia. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.